Manji ndani ya Green City Mbeya. Nyumbani huko eh?
Mimi nyumbani ni huku lakini Kyela.
Kyela, sio hapa mjini.
Kyela kuna sehemu huko inaitwa Kaposo.
Kaposo huko.
Kaposo huko ndio kwetu mimi.
Huko ndo nyumbani huko. Huko ndo mchele ukija huko mchele unapika leo. Fika nyumba ya kwanza mpaka ya ngapi huko?
Mpaka huko unanukia.
Safi kabisa.
Kaposo ndamba huko.
Vipi ile mechi leo tutakwenda prison? Mechi za ubingwa ndo hizi mama Manji. Vipi umejiandaje?
Ndio. Sisi tumejiandaa vizuri kama Yanga na tunautaka ubingwa. Tunautaka ubingwa.
Nataka ubingwa kwa udi na ubani. Kwa namna mkiangalia mechi hizi hamuoni kama vita itakuwa kubwa kwa sababu pia mshindani wenu anawafuatilia kwa karibu.
Afuatilia shinde zake na mimi nishinde zangu.
Kila mtu acheze mechi zao.
Alafu tukutane sasa. Tukutane sasa, hapo ndio patamu hapo.
Ya kukutana hiyo.
Hiyo ndio nzuri hiyo, nampiga mtu goli 4. Yaani goli 4 zinasimama. Ndugu mtangazaji, utakuja kuniambia Mama Manji ulikuwa unajiamini nini?
Goli 4 unafunga Simba.
Goli 4 nafunga Simba. 4 tena bila, hana goli hata hili.
Moja. Na Simba ni wepesi kiasi hicho.
Ni wepesi. Leo diga, sikilizana na wateja huku bwana.
Simba ni wepesi kiasi hicho yani mpaka Yanga.
Ni watu.
Huyu hapa anakuja mteja.
Simba ni wepesi sana.
Simba ni wepesi sana. Kwa namna ambavyo unawaona kibao kimegeuka sasa hizi, naona wao ndo wanaimba hatuchezi sasa hivi.
Sana. Kama wachezi watajijua wao, lakini mimi ndio mwenyeji. Sheria na kanuni, mimi ndo natakiwa nigome, sio wao. Ndio maana mimi nilikuwa nataka pointi 3 za mezani kufatana na ni sheria inasemaje, mwenyeji
Mwenyeji ana uhalali wa kugoma.
ana uhalali wa kugoma kama hajatendewa haki. TFF haikunitendea haki.
Kwa sababu
Wakati wameahirisha ule mpira wakaingilia kati kusema tumeahirisha mpira kwa vigezo kadhaa ambao wanavijua vyao vya uongo na ukweli. Pale ndio maana tulikuwa tunataka nini? Tulikuwa tunataka haki itendeke. Lakini sasa haki haikutendeka kufuatana na TFF wakawa wamevurunda. Sasa wakati wamevurunda ziko humu. Wakati wamevurunda ilikuwa sana sana yani hapo TFF ameingilia kati ile mechi, lakini sisi kama sisi ilitakiwa wale wanyang'anywe pointi tupewe sisi ambao hawakuja uwanjani.
wale ambao hawakuja lakini mechi
Mimi ndio mwenye sheria, kwa hivyo kama hakuja tena safari hii nachukua pointi 3 na magoli 3.
nyinyi mnataka kipi? Waje asije?
Mimi nataka waje kwa sababu mna goli 4.
Wale
Mtangazaji, ya 5 ile niliwaambia, mlinifuata nikakwambia kuna goli 5. Nakwambiaje leo, nakwambiaje Simba tarehe 25 namfunga goli 4.
Mamanji walikuwa wanasema huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Walai babangu, Mpanzu nani? Mpanzu mchezaji wangu mimi.
Unasemaje Mamanji?
Mpanzu ni mchezaji wangu, nimemsainisha miaka hii.
Mpanzu ni mchezaji wa Yanga.
Yeye alikuja pale amesainishwa miezi 6.
Simba
Miezi 6 amemaliza, Mpanzu amesajili kwangu.
Mpanzu ni mchezaji wa Yanga.
Nakwambiaje, sishika hilo.
Ndani hizo.
Amesajili miaka 2 Yanga. Yule mchezaji toka mara kwanza alikuwa anakuja kwangu. Akachelewa akasema naenda kuangalia maisha. Ameenda kuangalia maisha Uarabuni, akarudi. Wakala wake ndio wakala wa Mkoko, ndio wakala wa nani ule Mkoko aliyokuja naye nani? Na ndio wakala wake.
Tunaomba tusiwe Simba.
Nakwambia za ndani, mimi kama natoka makao makuu ya Yanga.
Ndani kabisa.
Makao makuu ya Yanga, nakwambiaje yule ni mchezaji wangu.
Kwenye mikataba huko inatokea.
Kwenye mika yule mchezaji alikuwa wa kwangu, akaondoka wakati tumeelewana sana naenda kutafuta maisha, tulishindwana. Umenielewa? Akaenda kutafuta maisha huko Warabuni. Warabuni wakati anarudi wakala wake akasemaje? Kwa sababu umerudi, ngojea twende sasa kwa Yanga tena. Alivyokuja tukamwambia sisi tushamaliza usajili. Kama tumemaliza usajili mumtafutie timu ambayo anaweza kufanya naye na akazugezuge miezi 6. Ndio tumempelekea Yanga miezi mingapi?
Miezi 6.
Tumempa miezi 6 akatafute Simba miezi 6. Miezi 6 Mpanzu mali yangu rasmi.
Lakini Simba kule ametangaza kwamba walimsainisha mkataba wa miaka miwili.
Hujamsikia wakala wake? Mtafute wakala wake. Tena yuko kwenye mtandao anaongea vizuri tu.
Wakala wake anasema
Anakuambiaje huyu ataenda timu moja iko Warabuni, iko Jangwani. Mbona anasema mtafute wakala wake.
kashaingia.
Yaani ndo wakala wa Shishi, ndo wakala wa Mkoko.
Tunaomba tusiwe Simba.
Na amesema mkataba wake ndo unaisha.
Mimi nimemsajili yule, ni mchezaji wangu rasmi miaka miwili.
Miaka miwili.
Naitwa Mama Manji, nitafute makao makuu ya Yanga.
Kwa hiyo kuanzia msimu ujao 2025 Elie Mpanzu Kibisawala.
Mali yangu ile sio mali ya Simba, Mpanzu mali ya Yanga.
Kibisawala mali ya Yanga.
Ngoma ya Yanga ile ya Mpanzu, ngoma ya Yanga miaka miwili. Mtangazaji asiposajili Yanga njoo chukue 100,000 nakupa na hii clip niletee.
100,000 kama Mpanzu hajacheza Yanga.
100,000 nakupa ukale. Walai nakuapia.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Nakwambiaje kama hajasajili Yanga nakupa laki hii na hiyo clip niletee na 100,000 nakupa.
Basi watu wa Simba itakuwa wamekwama kwa sababu watu wa Simba walikuwa wanapiga mahesabu.
Wewe unampaje Mpanzu 700,000?
Ngoja. Analipwa 700,000.
Mimi nampa milioni 20. Nishakubaliana huyo ndio engineer Hersi Said.
Analipwa 700,000 Mpanzu.
Hersi Said, ngoma ya Yanga hiyo.
Inasikitisha.
Ile ngoma ya Yanga.
Wale Simba alikuwa anasema kulia kuna Mpanzu, katikati pale kuna Mabululu, Feitoto anacheza chini.
Nani? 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 Kwani Mpanzu alivyocheza na Singida? Ulivyoona alivyocheza kule nani, kule Manyara. Vyumbani atafuta nini?
Manyara alisema
Alivyomaliza mechi aliingia kufuata nini vyumbani?
alimpelekea kwa mchezaji, alimpelekea, alikuwa anataka jezi.
Na alikuwa anataka jezi, jezi gani?
Akampelekea jezi yake.
Ya Yanga. Asante sana. Shikilia hilo, Mpanzu mchezaji wa Yanga. Naitwa Mama Manji ambaye nauza jezi makao makuu ya Yanga.
Mamaji
Ukija wewe mwenyewe unanionaga makao makuu ya Mpanzu mchezaji wangu miaka miwili nimemsajili. Walai na hapa nimekwambia ndugu mtangazaji na clip niletee. Nakupa 100,000 kama hakuja Mpanzu.
kesho kutwa tu
Nakwambia kesho kutwa tu dirisha linafungwa. Mpanzu chamalizana naye siku nyingi mimi.
tunamtambulisha Elie.
Miaka hii mshahara milioni 20. Hela usajili kapata milioni 700.
Ndio maana basi
Milioni 700. Wewe unaenda Simba ndugu yangu anakupa milioni 100. Milioni 100 hela.
kapata mara 7.
Mpanzu chuma changu Mpanzu.
Una enjoy.
Najitanua mi chuma changu Mpanzu.
Una enjoy.
Babangu mzazi mimi Engineer Hersi muogope sana.
Yule ni mafia yule.
Yule mafia.
Ndio maana yuko Marekani sasa hivi.
Nakwambiaje ma yuko Marekani tumeona. Wamemuita FIFA kafu, yuko Marekani anafanya vitu. Yule ogopa. Sasa kuna watu wanashuka pale ndugu yangu. Mwaka kesho sijui. Mwaka kesho sijui Yanga.
Yanga ya mwakani.
Sijui mwaka kesho sijui.
Hujui.
Aya hapa kuna Mpanzu. Hapa nisikutajie wote.
Asante mama.